Basi ni last ama final. Ni katika sehemu ya 12 hii hapa hapa, tusiulizane tena. Ni Cyrus. Mwisho kabisa. Mwamba ndo anafika sasa, container lenyewe ndo ile hapa. Anafika kwanza, piga hatua kwanza, alishtuka. Mzaa mzaa ukaleta kizaazaa, ndo hii hapa sasa. Hapana masiara, ndugu kaka amefanya kila kitu kwa mdogo wake, lakini bwana mdogo akaamini kaka yake ndio mkosaji, msababishaji wa mambo yote. Kumbe hakujua kwamba kosa kubwa analo yeye, na kaka alido everything for you, bado ukashindwa kuweza kumwamini. Nini unachoweza kumfanyia leo? Mama yangu, mapacha tunajua wanapendana, lakini hawa imekuwa tofauti. Kaka anampenda ndugu yake mdogo wake, lakini mdogo mtu aliweka chuki ambayo ilikuwa haina maana. Captain Lee anafika pamoja na bwana Park Jintae. Walichokikuta, dogo akaongea chochote, mikono kaificha nyuma, anatetemeka pressure. Baada ya kuweza kumgusa kidogo, alipata mashaka. Mimi sikuwa najibu nini kinachoweza kuendelea. Dogo alikata tamaa kabisa, kaondoka kimya kimya. Doshi ni anaona tai na nyonga, helewi atafanya nini? Nani msababishaji? Mr. Ko. Mr. Ko yuko wapi haijulikani. Aha. Ambulance pamoja na baadhi ya pasa za polisi ndo zinawahi. Sijui kama kutakuwa kuna uwezekano kuweza kuokoa maisha ya kijana huyu alifanya kila kitu kwa ajili ya pacha wake, mdogo wake. Ni Cyrus finally. Lazima tuweze kupata majibu ni nini kinachoweza kwenda kutokea katika mwisho huu. Ni The King na hii ni Full Respect Family aka Cool Fafa. Don't worry, Vengeance itatoka tu. So bado naendelea nayo. Hii hapa nilipiga special kwa ajili yako chap chap, hatimaye Vengeance inakuja. Akaletwa hospitali na daktari aliweza kufanya checking kwa sindano za madawa alizoweza kudungwa, alipata koma.
놈들이 주사를 많이도 찔렀나 봐요.
Walimdunga sindano nyingi sana, wakaweza kumoverdose, kwa hiyo zikawa zimeweza kumpatia shock, akapata mshtuko, sasa anakoma. Vipi kuhusiana na Chief Do? Sijampata wala sijajua ni wapi alipo mpaka sasa hivi.
이제 어디 가신 거야?
Hajaja hata kuweza kumwangalia ndugu yake. Matatizo makubwa kama haya, hali yake mbaya hivi. Tongili kapata taarifa inabidi kuweza kuja haraka.
야,
Inchang anampenda sana Inchang.
이 자식 된 거예요?
Nini kilichoweza kutokea kwa huyu?
야, 은창?
Hey Inchang. Huyu kama mwenda wazimu. Yuko ofisini ni kutupatupa karatasi. Yaani hajielewi. Unajua mtu amekuwa mwenda wazimu sasa hajui hata kazi gani anaweza kuifanya. Yaani ofisi kaichafua, anatafuta karatasi gani haelewi. Sio kwenda hospitali. Yaani balaa tupu. Hawa wanarudi wanashangaa. Huyu mtu ni mpuzi eh? Chifu.
아니 병원에 오셔야지 왜 여기?
Kwa nini bado unaendelea kuwa hapa na wakati unapaswa kuweza kuwa hospitali?
증거품 정리하셨어요?
Mmekusanya ushahidi wote?
상태예요.
Inchang, kumbuka mpaka sasa hivi anaokoma, nenda ukamuone. Sasa mimi nitafanya nini?
그냥 수배범인데.
Anahitaji kuweza kuishi kiuni. Tafadhali amka wewe.
이제까지는 과장님이 도은창이 잡아라.
Ulitupa amri tuweze kumkamata tukijua kwamba ni mtu mbaya, lakini baadaye tuligundua kabisa kwamba hana ubaya wowote. Mara kwanza alivyokuja hapa, unajua alikuwa akiweza kwa TV pia. Alitupigia sigoti na kuomba ndugu yake asaidiwe. Ndio kauli ya kwanza aliotoa hapa kituoni.
그래서요.
Kwa hiyo nini?
혹시 바다 쪽에 잡혀 계셨어요?
Pindi ulivyokuwa karibu na bahari.
기억나시죠?
Unakumbuka ile siku alisema kwamba nimeweza kumpata ndugu yangu kwenye bahari.
본 적 없어요.
Mimi sikuweza kumuona yeye usiku.
Sababu ulikuwa umekata moto.
고성민이나 데려오세요.
Nendeni na mkaniletee Ko Sokmini Sokmini hapa namtaka. Captain Lee akaona unifala, yani kumpiga hata makofi hata kama ni mkubwa wako, akaenda kumchukua sasa mhalifu.
이 팀장님, 여기
Kwa nini mnaingia tu kwenye chumba hichi? Sio chumba cha mahojiano. Huyu jamaa anazungumza maneno hayo toka alivyoweza kukamatwa na Inchang. Maneno yake ni hayo kwamba kumuua mtu sio rahisi. Kumuua mtu sio rahisi. Unafikiri haya maneno nani aliweza kuyazungumza?
얼마나 힘든 인생이.
Sasa anasema kumuua mtu sio rahisi. Kuishi na mikono iliweza kufanya mauaji ni laana kubwa.
면서 과장님 형이
Kaka yako ndio aliweza kumwambia, akitamani mtu huyu aweze kulia kama vile mtoto. Ni show gani mnanionyesha mimi?
어쩌자.
Kwa nini mnanisumbua?
병원에 가세요.
Nenda hospitali mpumbavu wewe.
그러다 정말 형이 죽기라도 하면
Nini kitatokea kama kweli akifa?
상관없어요.
Sintojali.
죽었다고 생각하고 이제까지.
Niliishi mwenyewe na nikiamini kabisa kwamba ameshaweza kufa muda mrefu. Yote ni zuga, lakini tayari ameshajua ni mkosaji, hataki kubali. Alinyooka moja kwa moja mpaka hospitali. Pacha wako wewe Doshi ni huyu inamuuma sana sana tu, lakini hataki kuonyesha lile kwa sababu ni aibu. Leo anapata ukweli, ukweli unamchoma. Anataka kujidai kwamba ni kiburi, lakini lazima akubaliane na makosa kwamba ni mkosaji, alikosa tokea mwanzo. Picha bado anayo, anampenda sana ndugu yake, tena si kitoto, ni ungirimiti tu. Tongile anatoka hospitali kumuona huyu mshenzi hapa kwanza, alimind kibo kibo kibo, wewe njoo twende ndani, niache,
놔.
창희는
nataka niweze kuambia wewe.
한 차에서 너부터 구하려
Alijaribu kuweza kusaidia wewe kwenye ile ajali ya gari,
죽는 거 구경만 했어. 그 자식이 소리를 얼마나 좋아했는데 너밖에 안 보였대.
alikuwa akimpenda yule mwanamke, alikusaidia wewe na akashindwa kuweza kumsaidia Suri.
나 마약이 더 중요하냐?
Madawa ya kulevya yana thamani kubwa kuliko ndugu yako.
미쳤어!
Mama yako ameshaweza kupoteza maisha muda mrefu. Mama
은창이가 다 말하더라.
Inchang kaniambia mimi kila kitu,
마약 때문에 엄마 돌아가시.
kwamba madawa ndio aliweza kumuua mama. He!
어떻게 알았대?
Amejuaje? Na sikuweza kumwambia hata siku moja. He! Amejuaje?
되는데 어떻게 알았대?
Kapataje ukweli? Hata gerezani sijai kumfuatilia. Ulimpoteza mama yako. Sasa hivi unaye kaka ambaye anafanya kila kitu juu yako, na unapaswa kuweza kumsaidia.
들어가, 은창.
Twende, twende ukakutane na Inchang. Twende, twende mpuzi wewe, ni kakako ule.
곧 죽을지도 몰라.
Labda anaweza kafa muda si mrefu.
좀 들어가자, 좀!
Tafadhali nenda ndani. Najua.
어떻게 봐?
Lakini nitaweza kuonana naye vipi?
이미 죽여놓.
Mtu ambaye nilikuwa nakaribia kuweza kumuua mimi. Nitauangaliaje uso wake? Mtu ambaye alikuwa anakaribia kufa kwa ajili yangu mimi. Nifate, nifate. Doshinu, twende. Nenda, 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 nenda. Nenda. Ni ndugu yako na anakoma. Umemkosea haya. Ni kaka yako mkubwa. Piga goti, lia sana, sali Mungu wako aokoe maisha ya ndugu yako, sababu ni laana kubwa sana. Hii ndio Cyrus. Ni last episode finally. Mwisho ni sehemu ya 12. Hajui ataanzia wapi, kimya kimetawala. Ni mzima lakini anakoma. Kwa hiyo ni kama mzigo tuko pale. Atalishwa, atafanyiwa kila kitu. Kwa mipira. Hey, Donchang.
왜 이딴 데 쳐 누워있어?
Kwa nini unalala hapo? Naanza kuongea vitu vya ajabu.
엄마하고 너 사이에 낀 내가 뭐가 돼?
Kwa nini unataka kuweza kuwa mbaya kama nilivyokuwa mimi?
했어야 했는데 뭐 그딴 거냐? 이런 나 이 새끼야!
Uliniambia mimi kwamba sistahili kuweza kuja nyumbani, mpumbavu mkubwa, naongea na wewe, amka.
네 앞에!
Kwa nini kila mmoja anataka kuweza kufia mbele yangu mimi?
Nilihitaji mama yako aweze kurudi.
형!
Inchang na maisha yako pia. Kimya. Sijekaa kweli. Anaongea kwa sauti kwa hasira. Hey, mbili kumuita taratibu sasa, kumbembeleza, kumnyenyekea maana sikii. Inchang kakaangu,
일어나.
naomba uamke.
일어나봐.
Tafadhali naomba uamke.
살아 있어야 돼.
Hupaswi kufa.
왜 둘이 같이 태어나서
Kwa nini unahitaji kuendelea kuniacha mimi mwenyewe?
나 혼자만
Tulizaliwa pamoja, si ndio?
나 여기 있잖아.
Niko hapa sasa.
형, 나 여기 살아 있잖아. 어?
Ndugu yako yuko hai. Doshinu
도신우.
alikumbuka mbali sana kaka yake alivyokuwa akiweza kumuita Doshinu kipindi wanasoma. Alikuwa akipenda kumtembelea sana shuleni. Ngali mama alikuwa akiweza kumzuia, lakini Inchang alimtembelea kwa sababu ni pacha yake. Inchang, haya nayakumbuka. Hey, niambie ndugu yangu.
그래 임마. 내가
Ni sawa, mimi ni kaka yako mkubwa.
형 듣기 왜 이렇게 힘드냐?
Kwa nini inakuwa ni ngumu kuweza kumsikia kaka yako mkubwa akiwa anakuita?
네.
Naomba unisamehe.
어?
Wacha kuweza kusema hivyo. Huna chochote kile cha kuweza kuniomba mimi samahani.
보고 싶지.
Umemkumbuka mama, si ndio?
그래도 가지 마.
Naomba usimfuate yule mwanamke.
나 두고.
Usiondoke na kuweza kuniacha mimi hapa.
아, 네 이름도 안 교복 입고.
Naelewa sana ni kwa nini nakuja hapa. Kwa nini sometime nakuwa nikiweza kuvaa uniform zako.
신우야,
Shinu,
이번에 나 네 이름.
nina furaha kwa mara ya kwanza kuweza kukupatia jina wewe.
내가 말렸어야 했는데 그때도.
Basi ningeweza kuzuia.
괜찮아.
Usio na wasiwasi. Nawe pia uliweza kufanya kitu hicho hicho kwangu pia.
우리 오늘 처음으로 통한다, 도신우?
Ndio Shinu, kwa mara ya kwanza nafikiri uliweza kukubali.
못했어요.
Naomba unisamehe kaka. Umefanya kitu kizuri, sasa tabasamu. Tabasamu namna hiyo, una matabasamu mazuri sana. Huyu ndio Inchan. Ndio Shinu ndio huyu hapa anakumbuka sasa yuko hospitali. Kaka anakoma na hali ni mbaya. Ilimchukua miaka 3 baada ya kuweza kutengana kwa miaka 7 akamgundua kwamba huyu ni kakake. Leo kakake amelala hapa. Anaemea mipira, anakoma. Msababishaji yupo. Anatabasamu. Ngoma ikaanza kupiga alamu mashine, akaona toba ndo nampoteza kakaangu mimi. Alichanganyikiwa, anapiga ukunga kama kichaa.
여기요.
Jamani mtu wote. Msaada, nesi, we. Nesi hui. He. Bala. Kaona kama ni hivi ndugu yangu nimpoteze hapa hapa, alafu Misako yuko wapi? Sokmin naenda kuua. Siwezi kumwacha. Tongile anashangaa jamaa ametoka na huzuni, machozi yanamwagika, nini kinachoweza kuendelea? Akatoka kwa hasira. Tongile inabidi kuweza kurudi ndani. Baba hajauliza anatafuta kituo polisi kwapi. Kaje huko hajaongea na mtu yoyote. Hata anashindwa kuweza kumuelewa, akajua huyu tayari ameshaweza kuchanganyikiwa. Mr. Park pamoja na Captain Lee hawakujua mheshimiwa Chief Do Shinu wapi anapotaka kuelekea. Kachukua bastola mbele.
과장님, 과장님, 과장님.
Chifu, chifu. Mr. Ko Sokmin huyu hapa amekaa zake tu hapa, watoto wamemkimbia. Hana chake sasa. Wow.
Ya afanyaga utani mara kwa mara, naona kila kitu ni simple.
아이고 오셨네.
Hey, chifu yuko hapa.
여긴 다들 신경도 안 쓸 줄 알아.
Mimi nilijua hakuna hata mmoja atakayeweza kuja kuniona kuweka umakini juu yangu.
같이 웃는 날이
Nilisema pini ikiweza kukamata nitatabasamu nikiwa na ndugu yangu. Nikasema pini nikiweza kukamata pia
형한테 한순간은 좀 괜찮은 놈이 되는 날.
nitasimama kwa mara ya kwanza nikiwa na kaka yangu, ndugu yangu. Lakini muda huo nishaweza kupoteza. Sina hata dakika moja ya kusimama na kile ambacho kina thamani mbele yangu.
엄마 죽었을 때 너 찾아 죽이고
Na siku mamangu ambaye aliweza kufa nilipaswa kuweza kukua. Ningeweza kwenda jela sehemu ambaye kakangu aliweza kwenda. Kavuta bastola. Jamaa akacheka.
총입니까?
Bastola tena.
형은 총도 못 쏘고 벌벌.
Braza yako alikuwa akiweza kupiga magoti, eh? Mkono unatetemeka, kashikilia bastola mpaka sasa wewe utaweza kufanya nini? Unawezekana kuweza kushambulia?
이미 쐈어.
Nilishaweza kufanya tena mbele ya ndugu yangu. Alipuli trigger.
이 형을 버린 동생 탔네.
Kama unaweza kuact namna hiyo, eh? Ha? Unataka kutandika risasi? Chief Do!
내버려 두세요.
Mwacheni. Tuacheni si wenyewe. Acha nimwangalie akiwa anashambulia. Pigwa chuma. Fanya masiara. Eh! Hii bala gani? Akajipapasa. Anacheka.
아, 어디 쐈습니까?
Sasa umeshambulia wapi? Mbona kwenye shavu kama sipaelewi? Damu. Sasa nadhani unajua kwamba sifanyi utani, ninakuja kweli. Inawezekana kupiga risasi popote pale ninapoweza kupahitaji. Kwa heri. Shinu.
도신우!
Do Shinu.
애썼어. 이제 그만해.
Uliofanya inatosha, ni wakati wa kuweza kuacha.
형 힘들게 살아온 거 알았잖아.
Sasa hivi ndugu yako yuko kwenye wakati mgumu.
온 거 아니잖아.
Hutaki kuweza mwisho wako ukaweza kuishia namna hii.
은창이,
Naye pia hataki wewe ukaweza kufanya hili.
신우야.
이 팀장님,
Ambia Captain Lee,
그런 형
kaka yangu mzuri
이제
hayupo na mimi tena.
없어요.
Hana cha kupoteza, sio? Zililia chuma kama mbili ndani. Alitoka zake akiwa amejichokea mno. Kilichoendelea ndani si tufahamu, lakini hakuwa na furaha kabisa, akisema ndugu yake mzuri hayupo naye tena. Shika hii. Sokmini bado yupo hai.
병원부터 들리고
Twende hospitali kwanza, baada ya hapo kituoni, si ndio?
우리 도신우 과장님.
Nataka niweze kukutana na Chief Do, atanipa habari. Ilionekana kuweza kuachwa. Sasa anatoka nje anashangaa kuweza kukutana na sura hizi.
쟤는 누구?
Nani huyu? Pigwa beto pale pale. Anauawa tena, anauawa na vijana ambao walikuwa wakiweza kuwatumikisha kazi. Wenyewe ndo anampiga kidaga, alafu watu wanasepa na mia. Wewe una chako bosi wa kifala tu wewe. Sana sana utakuja kuweza kutuingiza na sisi kwenye matatizo. Sasa kesi hii ni bora tukondoshe mazima, ibaki kwamba hakuna mshahidi. Sio umeingia kwenye matatizo, polisi wamekukamata na sisi tukaingia kwenye matatizo, kufa. Jamaa alipiga simu akasema kwamba hili swala mimi tayari nishaweza kulimaliza. Mwisho unyama, naye anakuja kuweza kufanyia unyama na vijana wake wenyewe binafsi ambao alikuwa akiweza kuendesha vile anavyoweza kutaka. Umonsta wake sasa leo anapata adhabu ya kifo kwa mbwa wake aliweza kuwafuga wenyewe, mwisho wa siku anakuja kumtafuna. Haya sasa, habari Na jina la Ko Sokmin la balika sekunde na kuweza kuitwa marehemu. Biashara imekwisha. Mwamba alitoka, ikabidi kuweza kurejea nyumbani. Arudi nyumbani kwa sababu ndugu yake ndo hivyo yuko hospitali, anakoma. Swala la kuweza kumwangalia mpaka atakapoweza kupona na wala sio kitu kingine, lakini kamkosea kwa kiasi kikubwa. Sasa anarudi nyumbani, sehemu ambapo aliweza kuishi na akijua kwamba ni mkosaji, na kama ni mkosaji aliona hastahili hata kuweza kuishi. Alikaa sehemu hii, sehemu ambaye mama alifia hapa na alifia kwenye mikono yake. Kuna mambo asiweza kuyajua. Kwamba mama alijifunza kitu kwa ile siku alivyoweza kumwambia. Na ile siku mama alikwenda gerezani na alikutana na Inchan. Alijaribu kumsihi na kumshauri mambo mengi sana juu ya mdogo wake, amlinde, ampende. Leo bwana mdogo anaita mama.
나 찾아가도
Alimwambia, naomba usije kunichukua na kuweza kuniingiza mimi ndani
받아주지 마.
pindi nikiweza kuja.
다시는
Kuanzia leo naacha kuweza kuwa mtoto wako.
안 할래. 은창이 형,
Na Inchang
우리 형,
kaka yangu mkubwa,
동생도 안 할 거야.
naye pia naacha mimi kuweza kuwa mdogo wake.
누굴
Na kamwe
떠나보내는 거
alihitaji aweze kumleta mtu mmoja au kumpa nafasi
거야, 나.
aondoke katika maisha yake tena, akijiona si mtoto mzuri, hakuwa na thamani ya kuweza kubaki katika hii familia kwa sababu kailetea matatizo makubwa. Kiona ni jambo ambalo liweza kuonekana tokea mwanzo, ndio mama alimtenga. Alikamata bastola, sasa anahitaji kujifetua, ajipige risasi naye kuweza kupoteza maisha baada ya kutenda ubaya kwa ndugu yake, akimchukulia ni kama shetani. Kabla hajapuli trigger, ilikuwa ni maajabu tu. Kioo kilianguka chini na kuweza kupasuka, hakijaguswa na mtu. Sijui ni ishara gani hii. Hichi kioo ndio aliweza kuandika maneno ya siri nyuma, akijua hakuna mtu yote atakayeweza kuona kile kioo kwa nyuma. Sasa mtu anaangalia kioo, anaangalia kioo kuweza kuona taswira yake, haangalii nyuma ya kioo. Wewe itakuwa ni kama invisible, kama alivyokuwa yeye, kisichoonekana kakeka nyuma ya kioo yale maandishi, ndio maana yake. Lakini anakuja kuweza kugundua kwamba kaka yake alishaweza kupata ukweli, alishafika hapa na alijua kila kitu, maelezo yote ambaye mdogo wake aliweza kuandika mwanzo mpaka mama kuweza kufa, aliweza kuacha pombe hivi na hivi, ishu zote kaka alipitia tu na kuweza kuandika my little brother, basi mdogo wake, hakuna kingine, hakucomment kingine kuonekana kwamba amechukizwa na chochote. Alijua ni mdogo wake na alishindwa, akijua kaka ndo pekee wa kuweza kumstopisha mama kuachana masuala ya madawa. Ndio anakuja kuweza kupata ukweli mwisho. Hivi ndivyo kaka yake aliweza kujua kwa mama amekufa kwa kuweza kutumia madawa. Ngali alifanya siri, hakuongea chochote. Mama alikufa muda mrefu, alimsubiria kaka yake mpaka atakaweza kutoka gerezani kwa sababu kuweza kumwaga majivu.
Siku hiyo ilikuwa hivi, ile siku mama ambaye amepoteza maisha. Anasema Inchang,
신우가 화냈어.
Shinu leo alikuwa na hasira na mimi sana.
지가 엄마한테 화도 내?
Amekuwa na hasira na wewe?
혼 좀 내야겠다.
Basi nitakuwa nimeweza kumfundisha somo.
엄마가 혼나.
Aambia hapana, mimi ndio nimeweza kujifunza somo kutoka kwake.
엄마 참 바보.
Sasa nimeweza kupata kweli kwamba nilikuwa mpuzi.
내 아들이 속으로 무슨
Sikuwa na wazo lolote kwamba mtoto wangu alikuwa akiweza kufikiria nini.
내가 신우를 키운 건 맞나?
Ni kweli ningeweza kumlelea,
이렇게 바보 같을 수가 있지?
그만.
lakini kwa nini niliweza kumtupa? Acha hayo, uliweza kufanya vizuri pia.
엄마도 힘들었잖아.
Ilikuwa ni ngumu kwako pia.
근데 신우가 그런 얘기
Nilijisikia vizuri baada ya kuanza kunipigia kelele.
했어.
Nilikuwa na furaha na mwisho ilibidi niweze kumwomba msamaha.
은창아,
Alimwomba Nchang
네 동생 신우
kwamba inabidi uweze kumwangalia ndugu yako sana,
해야 돼. 신우 지켜줄 사람.
hana mwingine zaidi yako wewe. Alimwambia sawa mama, nayo ndio Nchang aliweza kuyafanya toka mwanzo, akisema nitakulinda wewe pamoja na Doshinu. Ndio promise aliweza kuitoa kwa mama yake. Na hiyo siku anakuja gerezani, mama jioni ndo anapoteza maisha. Ilikuwa ni kama usio wa mwisho aliweza kutoa kwa Nchang, afanye kila kitu kuweza kumlinda ndugu yake. Ndugu anakuja kuweza kupata kweli, anajuta. Sasa kaka mwisho wa yote amepata koma, yupo hospitali. Aliamua kuweza kuja na kupiga goti, cha kufanya sio kingine, maana mambo yote yamekwisha. Alichokuwa na kihitaji amefanikiwa kudhibiti.